Kabla ya ujio wa vitabu, nyimbo zilitumika kutoa mafunzo, kujiliwaza na kuhifadhi lugha na tamaduni za jamii za Kiafrika.
Haya, haya, haya.
Baada ya ujio wa teknolojia na elimu ya kisasa, lugha nyingi za kiasili hazitumiki sana, vitabu vingi shuleni vikiandikwa kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Lakini sasa watoto wa jamii za Digo, Duruma na Pokomo watapata nafasi ya kusoma vitabu vilivyochapishwa kwa lugha yao ya asili.
Kwa miaka 7 tumekuwa tukitengeza vitabu vya watoto kusoma katika darasa la kwanza, la pili na la tatu katika shule ya primary, na leo hiyo kazi imekamilika, vitabu hivyo viko tayari.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa vitabu hivyo, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani alisifia hatua hiyo, akisema kwamba inatoa nafasi kwa watoto kufurahia masomo na kusalia darasani.
Na kwa sababu hii program ya leo ya Mother Tongue Translation inasema mtoto tukileta hii lugha ya mama, mtoto ataweza kusoma vizuri, ataenjoy, si ndivyo? Mtoto ataenjoy na ataweza kuwa klasini ama hatotoroka shule, class retention, si ndivyo? Na pia inasema ataweza kuparticipate actively darasani, na pia inasema ataweza kuelewa zaidi yale masomo yake, na pia ataweza kupata results nzuri katika elimu.
Tuligundua kwamba kulikuwa na gap, kwamba watoto wanasoma, wanaenda katika shule ya chekechea, wanafundishwa katika lugha zingine, alafu wakikuja katika kidato cha kwanza, klasi ya kwanza ya primary, hapo ndio tunaanza kuwaanzisha tena kuwasomesha lugha ya mama, na tukaona kwamba hiyo ilikuwa gap kubwa ambayo tungetaka kuziba hiyo pengo, wawe wanaanza kwa msingi mzuri, na utaona kwamba wanapoanza katika msingi wataelewa masomo haraka, watakuwa wanapenda kusoma, wataweza hata kuelewa hesabu vizuri haraka, na watapenda masomo na kukaa katika klasi.
Lugha za asili zimetajwa kuweka msingi thabiti wa kujifunza kusoma kwa watoto wa gredi ya kwanza hadi gredi ya tatu, haswa katika vijiji, kwani wengi wao hutumia lugha ya mama na hivyo ni rahisi kwao kuelewa iwapo mafunzo na vitabu wanavyotumia vimeandikwa kwa lugha ya asili.
Watoto wanavyopata hivyo vitabu na kuvitumia vitaondoa mambo mengi ambayo imefanya kwamba watoto wasiweze kusoma vizuri, wengine kwa sababu ya kuongopa Kiingereza, wengine kwa sababu ya kuongopa aibu, kuchekelewa na wenzao. Lakini wanapojenga msingi wa kusoma kupitia lugha zao, wataweza kusoma bila kuongopa na wataweza kuanza msingi mzuri na kuendelea katika masomo.
Mpango huu ulianzishwa na shirika la BTL mwaka wa 2015 na unapendekeza matumizi ya lugha ya mama kwa mafunzo ya watoto wa chekechea kama njia moja ya kumsaidia mtoto kuelewa na pia kuendelea kukuza utamaduni. Mtaala wa umilisi almaarufu CBC pia unatoa nafasi ya lugha ya kiasili kutumika kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi gredi ya tatu. Gavana Achani akisema kwamba uzinduzi wa vitabu hivi utatoa nafasi ya kuhakikisha kila mtoto anapokea elimu, akitoa wito kwa washikadau wote kuunga mkono.
Si tunasomesha mtoto ili aweze kupita mtihani vizuri, aweze kuelewa vizuri, aweze kuenjoy masomo yake. Sisi kama serikali na kama Wakwale lazima tusapoti hiyo project na hiyo process yote.
Lugha zetu zinatoa nafasi ya sio tu kutangamana bali pia nafasi ya kuhifadhi tamaduni, na kadri mitindo ya maisha inaendelea kubadilika, ni wajibu wetu kutunza utamaduni wetu. Brian Nzioki, makala ya Jamii na Undugu.